Kelvin Nashon ambaye ametoka Pamba Jiji, aliwahi kucheza pale Singida Black Stars, akapita Pamba Jiji na sasa rasmi ni kiungo wa Simba Sports Club. Simba wameanza na kiungo, tafsiri yake ni nini kwanza, na kwa nini Kelvin Nashon anafaa pale Msimbazi? Pressure ya Msimbazi anaweza kuimudu Kelvin Nashon?
Bwana Nashon ni miongoni mwa viungo ambao kwangu mimi Nashon naweza nikamfananisha na Mzamiru Yassin.
Oh.
Hawafanani viwango, ila aina yao ya walivyo wanavyocheza wanaweza wakafanana. Unajua Kevin Nashon ni wale viungo ambao tunasema ni destroyer, yaani anaweza akaharibu alafu akahusika kwenye kutengeneza kwa timu yake.
Okay.
Kevin Nashon ukiwa unamwangalia kwenye baadhi ya klipu utamuona ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye pia ana aina fulani ya ukiungo mbunifu, yani anaweza akapiga chenga. Msimu uliopita kwenye ligi utakumbuka alimzungusha Idinado sana kwenye eneo la kiungo wakati Pamba inacheza na Azam. Nakumbuka mechi ya Yanga Lassine Kouma alizungushwa kwenye eneo la kiungo. Yani kuna sifa fulani anazo ambazo unamuona ana uwezo wa kucheza kama muharibifu alafu akawa progressor, yani destroyer, alafu muda huo akawa progressor wa timu. Anaharibu kwenye timu pinzani na anatengeneza kwenye timu yake. Huyo jamaa kwanza miongoni mwa vitu ambavyo Simba wameviangalia nadhani ni umri wake. Umri wa miaka 22 ni mchezaji ambaye anafundishika, 25 anafundishika.
25.
Yani bado yupo kwenye kipindi ambacho hajakomaa totally, kwamba ukimwelekeza hiki anaweza akabakia kwenye kile kile ambacho alikuwa anakiamini zamani. Na ndio maana mimi huwa naamini kama alikuwa na uwezo wa kuendelea kupiga hatua kwenye timu alizokuwa anatoka mpaka hivi sasa, tafsiri yake hata akiwa Simba anaweza akabadilika kwenye kile ambacho alikuwa anakiamini kama ataamua kumsikiliza mwalimu. Kwa sababu unavyokumbuka Nashon ambaye alikuwa anacheza na Kagoma kipindi kile, ukija kumchukua Nashon ambaye alikuja akazunguka kwenye timu baadhi ikiwemo Singida, akaja kucheza pia Pamba Jiji, ni wakina Nashon tofauti tofauti. Unamzungumza Nashon ambaye kwenye uchezaji wake ukiwa unamtizama ni aina wale wa viungo ambao walau anaweza akawa pressure resistor wa timu, kwa maana ya kwamba kwenye muda wa kutengeneza build up kwenye eneo lenu la chini, Nashon unaweza ukamtumia kwenye eneo la chini akakutengenezea build up ambayo hata mpinzani anapokuja na pressure yake yeye anaweza akaichukua hiyo pressure alafu akaendelea na build up ya timu wala timu isiathirike. Yaani kumpunguza mchezaji mmoja na kupiga pasi yenye eneo jingine kwake ni kitu cha kawaida. Tafsiri yake ya kwamba Simba walikuwa wana struggle kwenye hilo eneo. Kuna muda Kagoma anakupa hicho kitu na kuna muda Kagoma anapotea hakupi hicho kitu. Lakini Nashon ana uwezo wa kufanya hivyo. Alifanya akiwa Singida, alifanya akiwa Pamba Jiji, tena kwenye mechi kubwa za timu kubwa amekuwa anafanya hivyo. Kevin Nashon ana uwezo wa kukaba kwenye eneo la chini, ijapokuwa sio nambari 6 pase kama ilivyo kwa Nashon, kwa Kagoma. Kagoma ni pure namba 6, yani anakukabia 100%. Lakini yeye Nashon anafaa zaidi akacheza kama ambavyo Mzamiru alikuwa anacheza. Unaweza ukawa mfano rahisi kwa sababu watu wengi wamemuona Mzamiru Yassin. Yaani Mzamiru Yassin alivyokuwa anacheza ndivyo Nashon anaweza akacheza pia. Anaweza akakaba na anaweza akaisukuma timu juu. Na ndio maana ukiangalia Nashon unamkuta ni mchezaji ambaye amepata tuzo nyingi, ana tuzo 4 takriban, amefunga magoli 2. Tafsiri yake ni kwamba anatoka box la chini anaenda box la juu, ana uwezo wa kucheza pia kwenye hilo eneo, anapiga akiwa mbali, anatengeneza nafasi kwa wenzake. Kwa hiyo ni kiungo ambaye Simba ni kama wameadvance, yani wamemchukua kiungo ambaye alikuwepo Mzamiru Yassin, wameongeza mchezaji ambaye umri wake bado ni mdogo, anaweza akacheza kwa muda mrefu, wamekuja kumuongeza kwenye eneo la kati la kiungo. Kwa hiyo walichokifanya Simba ni kuadi material ambayo alikuwa nayo Mzamiru Yassin, wameongeza kwenye kikosi chao. Tofauti ni kwamba Mzamiru alikuwa experience zaidi kwenye kikosi cha Simba, ameishi muda mrefu, amecheza mechi kubwa, ana experience kubwa. Lakini Nashon utazungumza labda kwenye michuano ya timu ya taifa ndo ambayo amepata pressure kubwa kidogo kwenye michuano ya Serengeti ambako alikuwa anacheza zaidi kwenye timu yake ya Serengeti Boys ambako alikuwepo huko. Lakini pia utagusia kwenye michuano baadhi ya timu ya taifa ambako alikuwa anaenda na hajapata nafasi ya kucheza mara nyingi kwenye mechi kubwa zenye pressure. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anasubiriwa akiingia Simba atakuwa vipi, licha ya kwamba alionyesha akiwa Singida, kwa sababu Singida ni miongoni mwa timu ambazo zipo katikati, sio kubwa wala sio ndogo, ipo katikati. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana anaweza akaadi kitu kwenye kikosi cha Simba kama ataamua kufuata kile ambacho anakiamini Steven Barker, kwa sababu ndiye mtu ambaye ameshika kwenye makali hivi sasa.
Dakika 10 zimesalia tuende kutoa shilingi 200,000 kwa Watanzania 60. Leo ni 60 kwa 60. Kelvin Nashon ni mchezaji wa aina gani? Na jana kuna mtu akasema anawaona Kagoma wawili Msimbazi hivi sasa. Je, ni kweli? Wanafanana
Kwenye staili ya uchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye kwanza amepita kwenye misingi ya soka.
Okay.
Huyu alikuwepo kwenye ile under 17 yetu ya Gaboni, unakumbuka, na kina Dickson Job, kina Kibabage, ndo wachezaji ambao walicheza nao. Na yeye ni kuna kipindi kuna mtu wake wa karibu aliniambia alikuwa ana stress kwa sababu amechelewa kutoka. Wenzie wote walikuwa tayari washapata timu kubwa, unajua. Ehe, yeye peke yake ndo ambaye alikuwa yani katika ile cream ile ambayo wachezaji walifanya vizuri katika under 17 yao, yeye peke yake ndo alikuwa bado hajapata timu kubwa kama wenzake. Lakini amepita kwenye misingi ya soka na ana uzoefu wa ligi kuu. Kashacheza JKT, kashacheza Geita Gold, kacheza Mtibwa, kacheza Singida Black Stars, kacheza Pamba na sasa hivi amejiunga na klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba, ana nguvu, lakini pia ana energy, ana uwezo wa kuvumilia, wa kucheza dakika 90 kwa energy ile ile. Na changamoto yake tu ni style yake ya ukabaji. Kiukweli bado Kevin Nashon yuko aggressive sana na anacheza rough. Kwenye issue ya kama Kagoma, kwenye namna ya ukabaji, labda pengine kwenye kucheza rafu ni kitu ambacho amekuwa akifanya. Yaani hayo ni makosa ambayo yapo hata akiwa Pamba, kama watu wamemshuhudia msimu huu, utaona namna mara nyingi ambavyo amekuwa akikaba. Ni mchezaji ambaye kadi za njano amekuwa akizipata, lakini style yake ya ukabaji imekuwa inaisaidia sana timu. Ni mzuri sana kwenye kulinda back four yake, lakini kama timu inamhitaji kwenda mbele amekuwa akipiga pasi zile ambazo zinavuka mistari, lakini amekuwa ni mzuri pia kwenye kushambulia, ana uwezo wa kushuti kutokea mbali, na kuna goli alifunga msimu huu akiwa na klabu ya Pamba akitokea goli la mbali, lakini ana uwezo wa kupiga faulo pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, skills zake, uwezo wake yeye kama mchezaji, nidhamu yake akiwa ndani ya uwanja, nidhamu yake ya eneo, lakini nidhamu ya kimbinu na ambavyo mwalimu anamuelekeza, namna ambavyo mwalimu atamtumia, amekuwa bora. Ukimweka mbele kidogo asogee kama au acheze box to box midfielder akiwa na kiungo wa kumkabia, unaona namna ambavyo ana uwezo wa kuwepo timu ambapo inazuia na kuwepo katika eneo lake, lakini timu ambapo inashambulia utamuona basi akiwa mbele. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ana kinachonivutia zaidi ni kwamba amepita katika misingi ya soka. Lakini kitu kingine ambacho Simba wanakwenda kunufaika nacho, yeye ni mchezaji mzawa ambaye ana uwezo. Kwa hiyo anakwenda kuifanya Simba iwe na ubora katika eneo la kiungo, lakini kwa sababu huyu ni mchezaji mzawa. Wachezaji wa kigeni huwa wanahitaji mambo mengi, mara sijui masuala ya vibali na nini, lakini Simba wanakwenda kupata mchezaji mzuri ambaye ni mzawa. Na ili uweze kufanya vizuri kwenye ligi unatakiwa uwe na mchanganyiko wa wachezaji wazuri wa kigeni na wachezaji wazuri wazawa. Kwa hiyo ukiwa na midfield ya Kagoma pamoja na Kelvin Nashon, Kagoma akiwa destroyer ambaye yeye anakaba sana, yani pale anakaba na kuvuruga mipango ya wapinzani, basi pembeni yake akiwa Kelvin Nashon ambaye anaweza akaidrive team kwenda mbele, inakuwa ni faida zaidi kwa klabu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa umri wake, uwezo wake wa kukaba, wa kushambulia, lakini pia uelewa wake kimbinu na kiufundi, ni mchezaji mzuri ambaye anaamini atakwenda kuisaidia Simba.
Sawa sawa. Sawa, 2 dakika 24 zimesalia, dakika 6 tu kwenda kutoa fedha. Chelo Tengano, ungesogea karibu kidogo hapa ili uweze kuchukua namba ya washindi ili uweze kuwapigia popote walipo. Sasa wakati huu pia nikukumbushe tu unayetusikiliza, yupo Chuga Boy ambaye anatajwa sana kusajiliwa na Young Africans. Tayari amesajiliwa, shughuli imekwisha, na sasa tusikie maoni yenu. Mimi kuzungumza kwamba Chuga Boy alindwe kuna ubaya?
Tena ni jambo jema.
Mashabiki wamekuwa wakali kama wa Argentina.
Tatizo mashabiki wengi, yani linapokujaga swala la kutofautisha mchezaji wa maslahi ya taifa na mchezaji wa Simba na Yanga huwa ni ngumu sana.
Hata kwa maslahi yao binafsi.
Yani inaweza ikawa mchezaji unamuona kabisa huyu si tukimzingatia ni talent kwa ajili ya taifa.
Maslahi.
Lakini mtu kwa sababu anajua yupo Yanga afu yeye ni wa Simba hawezi kukuelewa. Mfano mimi nasemaga mara nyingi ule ukanda wa magharibi yao sijui nini yao, priority yao ya kwanza kwanza huwaga ni nje.
Taifa.
Yaani wanataka wapeleke mchezaji aende labda Ubelgiji, sijui aende wapi, ili aje wasaidie kwenye timu ya taifa.
Okay.
Na ndio maana wale unakuta mchezaji akija huku ukanda huu wa kwetu, afu ana umri mdogo, kwenye comment pale, angalia comment pale timu inayomwaga hiyo, watu wanaongea sana, huyu anaenda kufanya nini huko, sijui nini na nini, kwa sababu wanaamini huyu alitakiwa aende nje ili sisi tumtumie kwenye timu za taifa. Lakini sisi bahati mbaya hapa, sisi kwanza kuna Simba na Yanga, alafu ndo kuna timu ya taifa. Wakati tulipaswa kuwe na timu ya taifa, alafu ndo ifuate Simba na Yanga. Tungekuwa hivyo, tungekuwa tunafanikiwa hata kama mchezaji akabakia kucheza Tanzania. Lakini tayari tulikuwa tumetanguliza taifa kwanza. Mchezaji huyo inapotokea ana drop sehemu, wote washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga watasimama na huyo mchezaji kumpambania. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba watu wanaamini akipambania mchezaji wa Yanga, siku Simba akicheza naye atawadhuru. Kwa hiyo wanabidi akikosea wampige naye pini hivyo hivyo kama ambavyo mashabiki wanafanya. Na ndio maana unaonaga labda situation itokea majuzi ile ya Bakari Nondo, watu unaona reaction yao ya watu ilivyokuwa, kwa sababu amechoma, watu wanataka wampampu ili awe wa kawaida. Sio kwamba hawampendi anavyocheza, ila wanaamini akipungua kwenye kikosi kuna gap litakuwepo pale Yanga. So sisi tutakuja kupata matokeo akipungua, na ndio maana watu huwa wanapampu kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo basi tu yani, lakini tukitanguliza utaifa, tukitanguliza utaifa, mchezaji awe Simba awe Yanga, tutampambania tu kivyovyote vile ili aonekane bora.
Ndo mambo yetu haya. Kuzungumza kwa dhati kabisa, wakati tunakumbusha dakika 3 zimesalia, na kama umeshiriki, muhimu sana kukaa karibu na simu yako kwa sababu ni muhimu sana wewe upate hiyo fedha. Jaribu na mwingine hapo ili tuweze kupata hawa washindi wetu asubuhi ya leo. Nashon, kuzungumza kama Chuga Boy kipaji, tumeshasikia historia yake hapo, kafanya mengi mazuri, kajulikana enzi ambayo hajakuwa kwenye mapito ya miaka 5, alikuwa anazunguka tu. Kila umri wake unavyozidi kwenda alikuwa chini ya sehemu fulani kwa ajili ya taaluma ya soka. Miaka 3 mpaka 18 amekuwa kwenye mazingira yanamwezesha yeye mwenyewe binafsi kuishi mpira, kuufahamu mpira, kuujua mpira, mpaka leo anaingia Young Africans. Anaingia Young Africans kwa miaka hivi karibuni, na hisi ndo mchezaji pekee mwenye umri mdogo halisi.
Yaani unajua yule ndio maana ndio maana muda ule mwanzoni tunaanza nikasema yule ni mdogo kweli.
Ndio mdogo kweli sasa.
Yaani ukimtizama na hata makuzi yake, historia yake, appearance yake ni mdogo kweli.
Appearance yake, kufahamika kwake.
Sawa? Kuna vitu vingi sana juu ya usajili wake vinavyotakiwa kufanyika. Unajua kwanza Yanga walimsajili Offen Chikola, wakamsajili Mwanengo, wakamsajili Edmund John.
Edmund.
Wale ni wachezaji ambao tayari walikuwa washacheza ligi muda mrefu. Kama Chikola msimu wa 21-22 alikuwa ligi kuu Geita Gold. Wakati na msimu wake wa kwanza alikuwa anacheza Geita Gold. Kwa hiyo ni mchezaji mzoefu na kitambo yupo kwenye ligi. Kina Edmund John kwa muda mrefu hapo kwenye ligi. Wao ni ngumu kuvumiliwa Young Africans kwa sababu tayari washa prove. Yaani wewe kwenye ligi ushacheza una misimu mitatu minne. Unataka tena yani tukuvumilie uzoee mazingira ya ligi yani kivipi wakati wewe tayari wewe ni senior tayari.
Yapi? Okay.
Lakini kwa Chuga Boy, yeye ni mchezaji ambaye anahitaji muda wa kuvumiliwa. Ana uwezo mzuri na anaweza akaanza kwenye kikosi cha Yanga. Lakini Yanga ni tofauti na Fountain Gate. Yanga ni timu yenye pressure, mashabiki wanakudai matokeo, mashabiki wanakudai goli, wanakudai assist, wanataka timu ishinde. Kuna pressure pale. Yeye anadaiwa sasa hivi kufanya vizuri na club. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wa kwanza kumlinda mchezaji ni mashabiki wa Yanga. Wasimpe pressure mchezaji wao. Waamini huyu ni mchezaji mdogo ambaye anahitaji muda wa kuzoea mazingira ya timu kubwa, uwezo wa kuhandle pressure, uwezo wa kuingia kwenye mfumo, lakini pia inatakiwa apambanie namba na wachezaji waliopo.
Kwa hiyo wanatakiwa kumlinda, kutompa pressure. Wao ndio wanatakiwa wa kwanza kumsupport, hata kama akikosea, wao ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza kumpa moyo na kumtia nguvu mchezaji wao ili aweze kuperform, kwa sababu wachezaji wengi huwa wanapotea kwa mambo mengi sana. Kuna mambo ya nje ya uwanja, mchezaji mdogo anapata hela nyingi, anaanza starehe na maisha ya nje, anakuja anamtoa kwenye reli. Lakini klabu inatakiwa, klabu na wasimamizi wa mchezaji wanatakiwa kumlinda kwanza, aepukane na haya mambo ya nje ya uwanja.
Sawa sawa.
Anakwenda kulipwa mshahara mzuri, anakwenda kuwa star, DM yake itajaa, a lot of people watakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo anatakiwa kujitunza yeye kama mchezaji, lakini ndani ya uwanja anatakiwa asipewe pressure, alindwe.
Sawa sawa.
Ila kuhusu kipaji, Yanga wampata mchezaji.
Sahihi kabisa. Tunamalizana na Pamba Jiji ambao wanatoa vitu wanaweka vitu. Pamba wanatoa vitu wanaweka vitu. Vinavyowekwa vimo. Wamechukua Mnigeria.
Mnigeria, Okorocha.
Ametrend hivi juzi kati hapa.
Oya.
Alafu nimestuka yule mchezaji bwana, kuna watu ambao wako kwenye industry ya entertainment wamemposti sana.
Kabisa, mimi nikamuuza cheo.
Nimestuka.
Nikamuuza cheo hadi huyu.
Umeona hadi wewe ulimuuliza
Kabisa, mfuatilie hili jambo bwana producer wetu.
Hadi peji za umbea zinampost.
Kuna mtu mmoja story zake zinakuwa opposite kabisa. Ligi kuu imepata mchezaji wewe. We.
Tena wanasema I say.
Umeshtuka.
Tena unajua yani ile imepangwa ile, kwa sababu wanachokiongelea ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Umeona?
Vipi pale? Pamba amepata mchezaji? Kwa ufupi tu.
Ni average.
Average player.
Average.
Kelele nyingi tu.
Kelele nyingi ila ni average kwa sababu ameonekana Zanzibar.
Okay.
Amecheza ligi ya Zanzibar na amecheza michuano ya Mapinduzi, japokuwa Mapinduzi na Muungano ni michuano ya sekunde tunaita. Yaani unacheza mechi chache, ikitokea haukuwa vizuri imeshatoboka, lakini mchezaji mzuri anaonekana tu. Anaweza sio kwenye mudi ukasema huyu, ndio maana mchezaji mzuri watu wanasemaga huyu jamaa hayupo leo, hayupo kwenye kiwango chake.
Anajulikana tu ya. Sahi.
Ila ukiwa wa kawaida utakuwa wa kawaida tu siku zote.
Yeah.
Kwa hiyo ni sitaki kusema ni mchezaji mbaya, mimi nataka kusema ni average kwa sababu inawezekana labda alikuwa anacheza kule hakukupata ushindani ule wa moja kwa moja ambao unaweza kuonekana, kwa sababu kuna wachezaji wametoka kule wakaja huku wakawaka. Kwa hiyo ni average, na hasa ukizingatia ni mchezaji wa kimataifa. Kwa ukileta mchezaji wa kimataifa lazima awe na kitu cha ziada
Tuwe makini ndugu zangu. Unaweza kushangaa umemkuta Simba huyu Yanga. Kwa hii promotion inayofanyika hapa katikati.
kabisa.
Ni hali ni mbaya.
Yaani I say. Kuna bahasha zimetembea bila shaka.
Haijaridhisha. Mashirikiano, maridhiano. Tunasema kwenye bao la asubuhi unaridhiana na watu.
Yaani kuna page mimi nazionaga zinaposti mambo ya wasanii, sijui msanii huyu kafanya hiki kafanya hiki.
Umekuta golikipa huko.
Nashangaa
Tena sio Simba wala Yanga.
wachezaji la Pamba hilo limepostiwa.
Pamba Jiji.
Sifa kibao, nikasema I say.
Sawa.
Kweli wakala kafanya makubwa.
Yeah. Sawa, tumemaliza hivyo kwenye kwingineko leo. Kwingineko tunamaliza kwa kuambia watu South Africa jamani, nchi ya watu hiyo jamani.
Pamba.
Rudini, mnasaka sana wachezaji huko.
Yaani hawa Simba na Yanga wakianza kushusha wachezaji, watu wanakimbia hapa.
Simba Yanga.
Ni sauzi sauzi sauzi. Jana nimepata mkeka huo, nilikuwa na usaka sana mkeka wa Yanga.
Za ndani hizo. Okay.
Jana nikaupata. Yanga bwana wanakuja na washambuliaji hao wawili.
Ndio.
Mmoja mshambuliaji ni naweza nikasema ni mchezaji ambaye ameonekana tayari kwenye michuano ya CAF.
Okay.
Alafu kuna huyu mchezaji mwingine ambaye nadhani Yanga wamebeti. Wamebeti yani huyo sio wa South.
Ni wa South.
Yanga wamebeti. Yanga walikuwaga na bahati, walimpataga Makambo, hakuwa anazungumzwa wala hakuwa hatari, wakampata Mayele, hakuwa hatari wala yani hamna story yani sijui nini, ila mchezaji akaja Maxi, Bangala alikuja, sijui nini na nini.
Mayele. Maxi. Wengi tu, wengi sana.
Sasa huyo jamaa bwana kutoka kwenye hiyo sehemu akasema yule mchezaji ni mzuri ila bado hajaonekana yani kwenye anga la nani.
Hayupo kwenye platform.
Sasa jana nikakutana usiku, wakati leo naamka, nimekutana na mtu mmoja ameandika kwamba anasikitika kuona Yanga wamerudi kule kule, wamesajili wachezaji ambao ni wa kutafutana. Lakini nikamwambia kwenye komenti nikasema Yanga kuna muda ndio wanaweza wakabeti. Unajua wachezaji ambao Yanga wamewasajili msimu uliopita walikuwa wengi wanajulikana. Yani ni mchezaji tayari, yeye mchezaji ameshafanya vizuri, yani unajua kabisa huyu kafanya vizuri, ka prove, wanawachukua.
Na ndo wamewaponza.
Lakini hiyo wachezaji waliosajiliwa ndio ule usajili wa nyuma ule ambao ulikuwa unafanyika na Yanga.
Ndo kawaida yao, nature yao.
Ndio umerudi. Yaani ile nature ya Yanga ambao walikuwa wanasajili wachezaji afu wanasema hamna kitu hapa. Mbona mchezaji, unajua Pacome amekuja Yanga Day amekaa pale kwenye benchi, watu wakasema hamnaga mchezaji lege lege ovyo ovyo kabisa amekaa haeleweki.
Sahi.
Alichokuja ukifanya watu wakaja kunyosha mikono.
Sahi.
Kwa hiyo hawa wachezaji wawili washambuliaji, huyo mmoja hata mimi simjui, ila ndo huyo ambaye nimeambiwa huu usajili chungeni sana vinywa vyenu. Kwa hiyo huyo mchezaji akitambulishwa nitakwambia huyu ndio mchezaji, kwa sababu hicho chanzo bwana kinanifunga hadi hapa.
Ni muhimu. Duru zinasema Simba wako Mali muda huu na huko wako South Africa, wako Mali.
Wako Mali. I say.
Mali mchezaji huyo ana miaka 22 kama sikosei.
Ukiwapigia wapigie kwa WhatsApp.
Huyo wa Mali anacheza nafasi gani?
Mshambuliaji.
Mshambuliaji?
Na mimi binafsi mimi ule ukanda najuaga kwenye eneo la viungo ni hatari.
Okay.
Ila kwenye eneo la ushambuliaji ni ngumu sana kumpata mshambuliaji kutoka kule. Ngoja tuone Huyo mshambuliaji atakujaje.
Tuone. Hapo Afrika Kusini. Punguzeni jamani.
Kule kuna wachezaji wazuri.
Wanakabana. Wawe makini kwa sababu taarifa zinazotufikia nyingine wanaweza kuja kukabwa hapa kwenye ligi kuu. Na hii ratiba ya leo wanaweza
Kapotezana airport.
Sema changamoto ya wachezaji wa kule sio wapambanaji, yani kuishi nje ya kwao wengi wao ni changamoto.
kupotezana airport. Twende kwenye anga la mbali.
Wanarudi sana kwao.
Twende kwenye
Tumalizie hapo Pamba. Ukiachana na usajili wa Nonyem Okorocha, pia wameshusha chuma kingine, goalkeeper Stefan Ochieng kutoka Shabana, kutoka nchini Kenya, pamoja na goalkeeper Eric Johola
Huyo mimi nimemuona Shabana, Ila Jola
Yes.
kutoka Mashujaa. Kwa hiyo wameshusha makipa
Yeah.
anakaa benchi
wawili alafu na beki wakati mmoja.
Johola ndo amefanya usajili kocha. Kocha amekuwa mkali, sitaki hata kumzungumzia. Sawa, all the best kwenu Pamba. Nafikiri kesho tutakuja kuangalia kwa upana zaidi kwa Pamba Jiji kwa sababu sasa hivi muda umetupa mkono.
kabisa.
Lakini nataka tuje tuangalie kwa Pamba Jiji usajili wanaoingiza ni kweli una kwenye spani ya kwanza tutakuwa nao kesho. Nafikiri Pamba. Ni kweli unathibitisha walioondoka wanaweza kuwa replaced kwa asilimia kadhaa hata at least 70.
Sawa sawa.
Sija kuangalia hapa na huu mjadala ni mpana sana, natamani tumpate pia Moses William akiri,
Na pia na Singida nao tuje tuwajadili kesho. Singida wamesajili wachezaji karibia 100.
100?
na ni kawaida yao,
Wanafaa kama Chelsea. Mnakuwa na wachezaji 100 lakini
hawanishangazaji
Alafu wamewatoa kwa mkopo wachezaji kama 20 hivi.
mmewatoa kwa mkopo.
yani. Na huko ana taarifa nyingine, Mosi bado anazunguka mjini.
Ila Singida ni miongoni mwa timu ambazo mimi kuna mchezaji wanataka kumsajili.
Mosi
Aisee, yule mchezaji bwana aliwasumbua kwenye michuano ya CAF. Aliwafunga goli 2 kama utakumbuka, Singida amepigwa goli 2 kwenye mechi ya ilikuwa na ni Oto wale wanaitwa.
Utoe.
Yule kiungo amepiga magoli 2.
Soto.
Yule bonge la mchezaji. Bonge la mchezaji. Singida wanamsajili yule jamaa.
Tutakuwa nao hapa kesho mapema sana. Na kwa nini Mosi